Nitatembea kwa miguu, lakini nimetoa nini? Sadaka. Ninatoka nikakuta muamala umesoma pesa nzuri. Kumbe shetani alikuwa ananichezea akili. Haleluya. Aliona moyo wangu, Bwana akasema nipate wapi mtu kama wewe? Haleluya. Kwa usiangalie changamoto ulizonazo ukamnyima Bwana sadaka. Wakati mwingine wengine wametendewa miujiza kupitia sadaka. Haleluya. Toa sadaka upate baraka zako. Kumbuka Ibrahimu sana hamu. Ibrahimu alipoona wale wageni watatu, malaika wale, Ibrahimu akasema, oh bwana zangu, ilikuwa nimepata kibali, naomba muingie mle kwanza kabla ya kuendelea na safari. Baada ya hapo muujiza kupitia sadaka.
Amina.
Haleluya. Unaambiwa mwakani majira kama haya utakuwa na kicheko.
Amen. Amina.
Haleluya. Vitu vingine vinavutwa kwenye maombi, lakini vingine ni sadaka. Haleluya. Sadaka ina sehemu yake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa shukrani. Haleluya. Moyo utangulia sadaka. Nimesema ukitoa kile ulichonacho ili kusaidia wahitaji, Mungu huachilia neema ya utoshelevu wa mahitaji yako. Hata kama una kilo moja unapika chakula, watoto wanakula, wanasaza, maana utoshelevu wa Bwana uko juu ya vitu vyako. Haleluya. Mwambie mwenzio uwe mtoaji rafiki,
Wewe mtoaji rafiki.
maana kuna siri katika nini? Sadaka. Kwa Mungu huachilia utoshelevu. Mimi nilipogundua siri hiyo, yani hata nikipika wali kilo moja unabaki, unaliwa mchana unabaki, yani mpaka nikasema hii mkono sasa wakati mwingine sio ya kushika vitu, maana unapika kachakula unakaona ni kadogo kwa idadi ya watu walioko, wanakula usiku wamekula haijafika nusu, mchana waliobaki watakula, jioni unakuta bado chakula kipo. Utoshelevu, lakini ni katika utoaji. Haleluya. Usiache kutoa, na ukitoa Bwana anafungua ufahamu namna ya kutafuta. Haleluya. Usipotoa maarifa hayaji kwako.
Amen.
Utajikunja kweli kweli.
Amen.
Kwa unataka uwe mtu wa viwango, lijitu kama Bezaleli ambalo Bwana ameachilia maarifa, uwe mtoaji. Haleluya. Toa sadaka. Haleluya. Unatarajiwa katika unatajirishwa katika vitu vyote. Yaani ukitoa sadaka, Mungu anasema, angalia moyo, anaona huyu mtumishi wangu ametoa ya mwisho, anaona huyu mtumishi wangu ametoa, amejinyima. Yaani wanaweza wakatangaza sadaka ya ujenzi kama kanisani, taifani. Mimi sasa na milioni 2 nishaanza kuzipunguza punguza. Taifani milioni, kanisani milioni. Mimi ni tajiri, maana naishi na mmiliki wa kila kitu. Haleluya. Na nilivyoachilia moyo wangu katika hizo sadaka za kuwasaidia watumishi wa Mungu, haleluya, nimepata ufahamu wa kutafuta fedha. Haleluya. Yaani sasa hivi nina kuku za kutosha. Shamba nimelima eka 3 za mpunga. Yaani yakiingia magunia hapo, yaani wakija wapendwa kwenye ushemasi nachota.